Lewa, wewe ni mke. Mwanaume anapotumia gharama yote juu yako ni sawa. Usipopokea yeye kile anachokupa utapokea wapi? Itabidi basi utoke ujielewe, uwe danguro ndio usimuombe. Lakini akikupa vile amekupa ni vyako, si vyake tena, ni vyako. Sio saa ile mnakorofishana kidogo, anakwambia oh, usitoke hata na hiyo glasi ya maji, ni mimi nilinunua. Huo ni upuzi, huo ni mwanaume zebe. Kwa sababu ya nini? Mwachie hiyo, ni haki yake, kwa sababu wewe ulivyomleta ndani ya nyumba ulitaka awe akienda nje alete sufuria ndani ya nyumba, au awe akienda nje aje alete TV ndani. Wewe ndio ukikaa ndio huyo mtoto wa kike asichukue. Huo si mwanaume kamili. Mimi najua mwanaume kamili ni ule anajipiga kifua, amekuoa Zainab, tosha. Vimekosa kueleweka, vimefika pahali ile hatuwezi kaa chini tukajadiliana ikawa tutarudi pamoja. Hatuwezi kaa chini tukakalishwa na wazazi tukawa tuko pamoja. Imekuwa ni lazima tutengane. Mnapotengana, mwache abebe haki yake, sio mnyang'anye. Kuna wanaume pia utapata mtoto wa kike ameolewa, ameletewa furniture, ameletewa na ameletewa na marafiki zake na familia yake wamemletea. Mkikosana anakuambia hivi, kama si mimi ungendiwa, kama sikuja kukuoa ungevitoa wapi? Nipe nende navyo. Hapana, huo ni uzembe na kufanya akili ya mwanaume isijibuike, isijue pahali ya kujisimamia na kujifanya awe na sifa ya jina lake lile mwanaume. Maana mtu akiitwa mwanaume ni ngangari, ni jitu, hata kama ana mwili mdogo. Oni hata mtoto mdogo akikua, huu mtoto wangu wa kiume, unamuona hata akitoa sauti utajua huyu ni mwanaume kaongea. Leo hii kwa nini urudishe sauti yako, thamani yako chini kwa sababu ya kijimeza, kwa sababu ya kitanda, kwa sababu atio usitoke navyo? Ukiachiwa vitakuwa nini? Atarudi awe mke wako.